Mkurugenzi Mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini REA, Mhandisi Hassan Saidy amesema mpango wa serikali ni kupeleka umeme kwenye vijiji na vitongoji kote nchini ili kuwasaidia wananchi waondokane na adha ya ukosefu wa umeme. Amesema hayo kwenye hafla ya utoaji elimu kwa ajili ya matumizi safi ya nishati ya kupikia iliyofanyika kwenye shule ya sekondari Chekelei iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Sisi watu wa nishati kwa maana ya REA pamoja na TANESCO, lakini pia tuko na wabia wa maendeleo. Imesemwa hapa kuna wenzetu wa World Bank na European Union, Sweden, Benki ya Maendeleo ya Afrika, kuna wenzetu wa Norway wanakuja pia. Hawa ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana kwenye kutekeleza azma ya serikali kuhakikisha maeneo yote ya Tanzania ikiwepo maeneo ya vijijini yanapata nishati safi. Tumekuja ili na wenyewe waone katika pesa wanazotoa, wanazochangia serikalini, basi zinatumikaje kwenye kusaidia maendeleo ya wananchi wanaishi vijijini. Mkoa wa Tanga una vijiji 772 na kati ya hivyo vijiji 754 mpaka sasa hivi vimeshapata umeme. Kwa wilaya yetu ya Korogwe kuna vijiji 125 na katika vijiji 125 ni vijiji vitatu tu ndio havijafikiwa na huduma za umeme, na hivi tunavyozungumza wakandarasi wako saiti wanaenda kukamilisha hilo zoezi. Kwa hiyo kwa maana ya kupeleka umeme vijijini, vijiji vyote vya mkoa wa Tanga ikiwemo wilaya ya Korogwe vinatarajia kupata umeme kabla ya kwisha mwezi wa 6 mwaka huu. Kama mnavyofahamu, huko mwanzo hata baadhi ya mikoa haikuwa ina umeme. Baada ya uhuru serikali ilianza kupeleka umeme mikoani, ikaenda wilayani, na sasa hivi tunakamilisha safari ya vijiji, na baada ya hapo tutaanza rasmi kuingiza nguvu kubwa kwenye umeme wa vitongoji, ambapo hapa leo viongozi wetu wamevizungumzia. Kwa hiyo ni hatua ambayo inakuja, na ukweli ni kwamba huko nyuma vitongoji tulikuwa tumeshaanza kuvigusa, lakini sasa hivi nguvu kubwa itaenda kwenye vitongoji, na nyinyi wenyewe mtakuja kushuhudia upelekaji umeme kwa njia za haraka zaidi ukifanyika kwenye maeneo ya vitongoji vyetu. Kwa hiyo tunachoomba sasa hivi ni kufanya subra na kuendelea kutumia vizuri huu umeme ambao tayari umeshafika kwenye maeneo yetu ili kuweza kuipa nguvu serikali na hawa ndugu zetu wa bia maendeleo kutoa fedha zaidi kupeleka umeme kwenye maeneo yaliyobaki. Na tuna changamoto moja ndugu zangu, umeme unafika kijiji ambacho hakijapata, kitongoji ambacho hakijapata wanalalamika, lakini kile kitongoji kikifikishiwa umeme ni chini ya 50% wananchi wanakuja kuomba kufungiwa umeme. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile tuna omba kitu ambacho hatukihitaji. Sisi tunaamini wote tunahitaji umeme, tunachohitaji tu ni kuwa na hamasa zaidi kutafuta 27,000 ili tuweze kuungiwa umeme, na hii miradi itakuwa ina maana zaidi kwetu. Kwa hiyo viongozi mbalimbali na wananchi wenzetu wa Chekelei mko hapa, nipende tu kuwatia moyo na kuwapa amani kwamba vijiji vyote mlivyovisema, vitongoji vyote mlivyovisema vijafikiwa na umeme vitafikiwa na umeme. Mpango wa serikali ni kupeleka sasa umeme kwenye vitongoji 20,000 ndani ya miaka 5 tu, na nina imani katika vitongoji 20,000 hivi ambavyo tumevitaja hapa na vitongoji vingine ndani ya wilaya ya Korogwe na mkoa wa Tanga kwa jumla vitakuwepo.
Tuliahidi kuja kutoa majiko banifu. Tumeleta majiko banifu hapa na yatatolewa leo kwa wale walimu staafu, viongozi wa serikali ya kijiji ambao walikuwepo siku hiyo, na mengine kama mkurugenzi wa nishati jadidifu kutoka wakala wa nishati vijijini alivyoeleza watakavyoyatoa. Yote hizi ni hatua kubwa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wananchi wao kuhusiana na kuwaletea maendeleo au kuwaboreshea maisha yao ya kila siku. Nina imani kubwa kwa yale ambayo tayari mmeshayapata katika kijiji cha Madungu, shule ya sekondari ya Chekelei, mnatakiwa kuyafurahia na kuyatumia vizuri ili maendeleo yaweze kuongezeka katika sehemu yenu, na hata wananchi wa sehemu zingine waweze kuona maendeleo kupitia hivi ambavyo serikali imeshaviweka katika maeneo yenu.
Sasa tunapokuja kwenye swala zima la nishati ya kupikia, wanafunzi kama mlivyoona, mmeona majiko ambayo yanaitwa ni majiko banifu. Hii ni juhudi ya Mheshimiwa Rais ambaye mwezi Novemba mwaka 2022 alizindua kabisa nia kwa nia ya dhati kwamba tunahitaji kutoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi. Na msukumo huu unatoka wapi? Msukumo huu unatokana na uharibifu mkubwa sana unaoendelea kwenye mazingira yetu, kwa maana kwamba tafiti zote zimeonyesha kwamba kila mwaka zaidi ya ekari 400,000, yani hesabu moja mpaka 400,000 zinakatwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini mengi kwa wingi mkubwa zaidi ni kwa ajili ya kuchoma mkaa pamoja na kuni. Sasa kwa mkoa wa Tanga tumepita pita kwenye wilaya mbalimbali. Binafsi nimeona kuna neema ya miti, lakini mimi kijiji ninachotokea sasa hivi hakuna mti hata mmoja. Kwa hiyo bado naamini hata Tanga kuna wakati utafika, hata hii miti mnayoiona mnayochanja kwa ajili ya kutumia kuni haitakuwepo. Sasa kabla hamjafikia kwenye hali ambayo vijiji vingine vimepatikana au imepatwa na vile vijiji, inabidi tuanze kuchukua hatua. Sasa Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa anatoa fedha sasa hivi kwa ajili ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Sisi kama wakala tumelibeba hilo, uongozi wa wakala uko hapa, lakini tumeanza na miradi gani kwenye upande wa wakala? Mradi wa kwanza tulioanza nao ni mradi wa kusambaza mitungi ya gesi kwa maana ya zile LPG. Na hiyo mitungi imekwenda mahususi kwa waheshimiwa wabunge kwa ajili ya wao ni wawakilishi wa wananchi na wanaweza kusambaza hii elimu kirahisi. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge walipatiwa hiyo mitungi kwa ajili ya kutusaidia kutoa elimu ya matumizi safi na salama ya nishati ya kupikia. Mradi mwingine tu ambao tumeshaufanya ni mradi wa kusambaza gesi asilia, ambao mradi huu unatekelezwa katika mkoa wa Lindi pamoja na Pwani. Sasa kwa nini kule? Ni kwa sababu kule kuna bomba la gesi linalotoka kule kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wale wananchi wote ambao wako kando kando ya lile bomba, sisi kama wakala tunaona ni vyema watumie nishati walionayo ambayo ni gesi asilia.
Naitwa Siwema Laurent Mashoto, ni mkuu wa shule ya sekondari Chekelei. Binafsi nipende kuzungumza kitu kimoja au nizungumzie kuhusu watu wa REA. Watu hao wametusaidia sana. Wametusaidia sana. Kitu cha kwanza tulikuwa na shida sana ya umeme kwa shule zetu. Kama unavyojua tupo kijijini na madarasa ambayo yalikuwa na umeme yalikuwa ni mawili tu, lakini baada ya wao kutusaidia madarasa yote sasa hivi yana umeme wa kutosha. Watoto wetu wanasoma vizuri wakati wa usiku na kazi zinafanyika vizuri. Baada ya kutuletea umeme pia wametuletea kitu cha photocopy machine. Ilikuwa ni kiu yetu sana, ilikuwa ni kiu ya muda mrefu. Tulikuwa tunapata gharama kubwa kwenda kutoa photocopy mjini Korogwe. Unakuta tunakuja kupata gharama kama 300,000, 400,000 kuja kulipia mitihani labda, na ukiangalia kwa shule yetu kiasi kinachoingizwa kwa ajili ya EBM inakuwa haitoshelezi kulipa madeni yote. Kwa kutuletea photocopy machine, yani wametutendea kitu kikubwa mno ambacho sijui tutawalipa nini, lakini Mungu awabariki sana. Kuhusiana na maabara pia wametuahidi watufanyia wiring baada ya maabara kukamilika, na hilo pia najua liko kwenye utekelezaji na watatufanyia mengi. Tumewaomba pia wao walezi wetu watulee, watusaidie, maana kama shule tuna changamoto nyingi. Tuna changamoto kama tulivyozungumza kisima cha maji, tuna changamoto kama vile kuwa na kompyuta, kupata television kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia through videos. Kwa tukipata hizo tutaendelea kufanya kazi vizuri.
Cuthbert Mruma ni head girl wa Chekelei Secondary School.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, mimi binafsi naomba kushukuru serikali na REA kwa ujumla kwa sababu printer tulioletewa itatusaidia kutuimarisha kitaaluma, kwani tutakuwa tunafanya testi mara kwa mara ambazo zinatuandaa kwa ajili ya mitihani yetu ya kitaifa. Pia tunashukuru kwa kuongezewa umeme kwenye madarasa ambayo yalikuwa hayana umeme, kwa sababu tuna imani kwamba kujisomea ule muda wa usiku, kile kipindi cha prepo, inatusaidia sisi, kwa sababu tukiwa nyumbani sio rahisi kujisomea. Nyumbani shughuli ni nyingi na huwezi kujisomea ukaelewa, lakini ukiwa hapa shule wakati wa usiku, kwa sababu kuna usimamizi, itatusaidia sisi kujisomea na naamini ufaulu utaongezeka. Binafsi yangu mimi na kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunaishukuru sana serikali na tunategemea iendelee kutufanyia mengi zaidi, kama kutuongezea mabweni watoto wa kike na hata wa kiume pia ikiwezekana, kwa sababu pia kukaa hapa karibu na shule inatuongezea zaidi ufaulu. Kwa mfano mwaka jana hata ukiangalia matokeo yalikuwa tofauti, kwa sababu wasichana walianza kukaa kambi na wavulana pia walisogea maeneo ya karibu na hapa shule. Kwa hiyo tunaomba itusaidie kutuongezea mabweni na kukamilisha maabara ili tufanye vizuri practical na tuwe karibu zaidi na shule. Asante
sana. Kutoka hapa katika shule ya sekondari Chekelei iliyopo Korogwe Vijijini, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.